Leo ni siku kubwa, Krismasi ya pili hapa kanisa kuu Christ Church Arusha. Tumewaamuru watumishi wawili kwa daraja la ukasisi na watumishi watano kwa daraja la ushemasi. Na kama Bwana alivyosema, mashamba ni meupe tayari kwa mavuno, nasi tumwombe Bwana wa mavuno alete watendakazi. Basi ametuletea hao saba ambao tunaamini wataongeza nguvu katika utumishi wetu. Wanatarajiwa watu hawa kutekeleza majukumu yao mahali walipopangwa, wawe makini katika kutumia elimu walionayo, uzoefu waliopata, lakini zaidi sana wamtegemee Roho Mtakatifu, wawe watu wa maombi. Tunataka wajifunze neno la Bwana na kusimamia familia zao na kuishi maisha ya ushuhuda. Hayo ndio matarajio yetu makubwa tunapoamuru watu katika kazi hii ya Bwana wetu. Paulo mtume anatufundisha, yeye alikuwa mshona hema ili asimwelemee mtu. Kazi ya Yesu Kristo alipotutuma agizo kuu, hakusema nani anatuwezesha, nani anatupa gharama. Mara nyingi watumishi tumetekwa na jambo hilo, tukasahau majukumu ya msingi. Tukipewa tutashukuru Bwana, lakini sisi tunaishi kwa neema na itokayo kwa Mungu wetu. Pale tunapowezeshwa na Bwana anafanya njia, tena ametuagiza panapotukaribisha au wanaotukaribisha tuingie kwao, tukae humo. Lakini ni wasihi kila mtumishi afanye kazi yake kwa mikono yake, ajibidiishe kujishughulisha, awe mfano, sio kuhubiri peke yake, lakini kwa kazi za kiuchumi, mategemeo ya Wakristo wake ni elimu atoe ya jumla na kwa mifano, ili tu kusiwepo na hali ya uvivu. Maana kibibilia uvivu ni dhambi, ni tendo baya sana. Maana atakapokuwa mvivu, basi ataiba, atatafuta rushwa, atatafuta namna na njia za mkato. Kwa hiyo niwahimize wawafundishe watu na wao wawe mfano wa kuigwa. Wakristo, ninatoa wito kwenu, muwapokee hawa watumishi na jamii yote ambako hawa watafanya kazi. Muwapokee kwa shauku na kwa shangwe, muwasaidie kadri wanavyohitaji msaada wenu. Ikiwa umejaliwa kipawa na zawadi ya duniani, usisite kumbariki mtumishi wa Bwana kwa njia hiyo. Toeni mafungu ya kumi, sadaka makanisani, ili watu hawa wasiishi na dhiki na watoto wao. Kama Daudi alivyosema, nilikuwa kijana, sasa mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kurandaranda barabarani. Ni matumaini yangu mchungaji ajaye kwenu, yoyote kati ya hao na wale wengine wote, hamtamwacha na akatembea kama hali ya uhitaji au kwa hali ya uhitaji, bali mtawashika mkono, mtawategemeza, mtapeleka baraka mtakazojaliwa na Mungu sehemu yake, maana jueni wanajitoa na kukesha kwa ajili yenu. Amina.